I want to thank God so much for the opportunity He gave us to meet you.
Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotukutanisha tena.
I'm told some of you will be going back.
Nimepata taarifa kwamba wengine mtaondoka.
I bring you greetings from my wife.
Nazo salamu kutoka mke wangu.
I missed to come with her because schools in Uganda opened on Monday and she's one of the teachers.
Ameshindwa kuwa naye kwa sababu shughuli za kimasomo Uganda ni Jumatatu na yeye ni mmoja wa walimu.
So she sent you a lot of greetings.
Kwa hiyo ametuma salamu nyingi sana kwetu.
But it's been a great privilege for me to meet you.
Lakini ingekuwa ni furaha kwake kama sisi tungeweza kukutana naye.
And I'm very sure our lives are blessing each other.
Na anao uhakika kwamba hayo yote yamekuwa ni baraka katika maisha yetu.
Singers, you're wonderful. I've been so much blessed.
Waimbaji nyinyi ni watu wa namna ya kipekee na amekuwa akibarikiwa pamoja nanyi.
Amen. Pastor Joseph, it has been a great privilege for me to have met you.
Imekuwa ni furaha ya kipekee kukutana na Pastor Mabira.
I know it is an introduction season.
Na ameweza kujifunza katika kipindi cha
I know it is an introduction time.
aliona kama ilikuwa ni kipindi cha utangulizi,
But I know God will bring us together many times.
lakini anaamini Bwana atatuunganisha nyakati nyingine nyingi.
I have something in my heart
Anacho kitu ndani ya moyo wake
that in East Africa here,
ambacho ndani ya Afrika Mashariki hii
God giving us life,
Mungu ametupa maisha.
there's a lot we shall do with the man of God here.
Yapo mambo mengi ambayo atafanya pamoja na mtumishi wa Mungu Mabira.
Bishop Sumbe.
Mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe.
I sense it in my spirit.
Anaisikia hiyo ndani ya moyo wake.
You see, the Bible says
Tazama, Biblia inasema
we have been laid on the foundation of apostles and prophets.
tumekuwa tukijifunza juu ya misingi ya manabii na mitume.
No, the church.
Tumejifunza juu ya
The church is laid on the foundation of apostles and prophets.
Tumejifunza kanisa likijengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
These are the foundations.
Hiyo ni misingi.
Then other ministries.
Na huduma nyingine
Why?
moja,
Because God anoints prophets.
kwa sababu Mungu anapokuwa
He anoints
akiwapa upako
the prophets
manabii
to declare a world.
yale ya kusema mbele ya dunia.
Hallelujah. The prophet declares a world.
Manabii
Yeah.
wanabii wanalitangaza neno duniani
They say, that is where you are going.
wakisema hapo ndipo tunapoelekea.
That's what is God is saying.
Hichi ndicho Bwana alichosema,
You are going there.
tunakwenda pale.
Now, the apostle
Sasa mitume
builds you into there.
wanakujenga ili uweze kufika pale,
Because the prophet,
kwa sababu manabii
he gives you the destiny
wanakuonyesha mwisho wako,
where you are supposed to go.
hatima yako unayotakiwa kufika,
But they do not show you the process how you will go there.
lakini hawakuonyeshi mchakato wa jinsi ya kufika pale.
They simply tell you that is where God is taking you.
Yaani kiurahisi wanakuonyesha ni wapi hatima yako.
Now the apostles build you into that end.
Sasa mitume wanakujenga upate kufika pale mwisho.
That is why the two ministries
Ndipo hupo hizo huduma mbili
work together like twins.
unafanya kazi pamoja kama mapacha.
Hallelujah. Hallelujah. So the apostolic ministry
Kwa hiyo huduma za kimitume
is now which shapes you,
itakutengeneza,
builds you,
inakujenga,
shows you the steps, how to go where the prophet said you will go.
inakuonyesha hatua pale ambapo mitume amekuonyesha unatakiwa ufike.
Hallelujah. That is why if these two ministries are missing in the church,
Hiyo ndio sababu hizo huduma mbili zinapokosekana kanisani,
we are not balanced.
tunakuwa hatuko katika muzani.
The prophetic ministry is the eye of the church.
Huduma ya kimtume ni jicho la kanisa.
The apostolic ministry is the builder.
Huduma ya kimitume ni kitu kinachojenga.
Hallelujah. So I trust the Lord.
Sasa anamwamini Bwana.
God giving us life
Mungu ametupa maisha
as you pray for us.
kama unavyotuombea
In East Africa,
ndani ya Afrika Mashariki kuna mambo mengi
there are many things. Hallelujah. God is going to do through our lives.
Mungu anakwenda kufanya ndani ya maisha yetu.
Hallelujah. Lift up your hand like this and ask God to give you the spirit of understanding and revelation.
Nyanyua mkono wako namna hii na muulize Bwana akupe roho ya kuelewa na kukomboa.
Begin to pray yourself.
Anza kuomba peke yako.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Release the grace of communication
Hii ni neema ya mawasiliano
and revelation
na ukombozi na hekima kama tunavyonena neno lako na ndugu yangu hapa, katika jina la Yesu.
and wisdom as we share your word with my brother. In Jesus' name. Amen.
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 Amina.
When you read the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1,
Unapokuwa kusoma kitabu cha
Ecclesiastes, preacher.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza,
Verses 1.
Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Yes. To everything there is a season.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Hallelujah. And a time to every purpose under heaven.
na kila kusudi chini ya juu, chini ya mbingu.
So to everything in life,
Kwa hiyo kwa kila kitu katika maisha yetu
there is a season.
kuna majira,
And for every purpose on earth,
na kila dhumuni juu ya dunia
God has set times
Mungu ametengeneza nyakati
for everything.
kwa kila kitu.
So it is important for you and me
Kwa hiyo ni muhimu kwako mimi na wewe
to understand our times,
kuelewa nyakati hizo zetu,
especially the prophetic times of God on our lives.
hasa nyakati za kinabii katika maisha yetu.
That is why I have used Genesis chapter 26.
Ndiyo maana nilitumia kitabu cha Mwanzo sura ya 26,
That is where I've taken as our main text for this teaching.
na ndiyo maana tumechukua mistari mingi kwa ajili ya mafundisho haya,
And I've picked the life of Isaac as an example.
na tukachukua maisha ya Isaka kama mfano,
Hallelujah. Of a man who went through seasons.
kama mwanadamu aliyekwenda katika majira,
And you see how God starts his life
na tumeona jinsi gani Mungu alianzisha maisha yale
and how he ends as a great man.
na akaenda kumfanya mwishoni kuwa mtu mkubwa.
The things he went through,
Mambo yote aliyopitia hapo katikati
they are lessons for you and me.
ni mambo ya kujifunza kati yako wewe na mimi.
That's why I've picked the 7 great prophetic seasons about the life of Isaac.
Na ndiyo maana tukapata kujifunza majira 7 ya muhimu katika maisha ya Isaka.
We said in season 1,
Tukasema katika majira ya kwanza,
verses 1 to 6,
mstari wa kwanza mpaka wa 6,
it was a time Isaac heard the word of God
ilikuwa nyakati ambayo Isaka alisikia kutoka kwa Bwana,
instructing him to stay in Gerar.
akamwagiza kukaa Gera,
That is where God was going to bless him.
kwamba Bwana atakwenda kumbariki pale,
Much as he was having a desire to go to Egypt.
kwa sababu mbali na tamaa aliyokuwa nayo ya kufika Misri,
The things that Isaac was to inherit or get,
mambo yote ambayo Isaka alitaka kuyapokea na kuyalisi kutoka hayo
God had already spoken and promised Abraham his father.
ni yale ambayo Mungu alizungumza na Ibrahim baba yake na Isaka.
But he was to take Isaac through a process of how to get those things.
Lakini alianza kwa kumueleza jinsi gani mpaka apite katika mchakato afikie hayo yaliyokuwa katika ahadi.
So in the first 6 verses,
Kwa hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 6
we hear God's word coming to Isaac.
tulisikia jinsi Mungu aliyekuja kwa Isaka.
Before God does something in your life, the first thing which will come is his word.
Kabla Mungu hajafanya chochote katika maisha yako, cha kwanza utakachokisikia ni maneno yake.
You hear his voice first.
Utasikia kwanza sauti yake.
In the beginning was the Word,
Hapo mwanzo lilikuwepo neno,
and the Word was with God,
na hilo neno lilikuwa na Bwana, lilikuwa katika Bwana,
and the Word was God.
na hilo neno lilikuwa ni Mungu mwenyewe.
So before God does anything in your life,
Kwa hiyo Bwana kabla hajafanya chochote katika maisha yako,
he will give you his word first.
atakupa kwanza maneno yake.
If you miss God's word,
Ukikataa neno lake,
if you miss,
ukilikosa neno lake,
you will miss many things.
utakosa vitu vingi.
You will go wrong in many ways.
Utaenda njia nyingi mbalimbali.
Because whatever God will do in your life,
Kwa sababu Mungu akiwa katika maisha yako,
he will do according to his word.
utafanya sawasawa na neno lake.
He will not do according to your feeling.
Hutafanya kwa sababu ya hisia zako,
He will not do according to your thoughts.
hutafanya kwa sababu ya mawazo yako,
He will not do according to your opinion.
hutafanya kwa sababu ya utashi wako,
He will go to act according to his word.
utafanya sawasawa na neno lake.
Everything in this world will pass away, but not the word of God.
Mambo yote katika dunia yatapita, lakini sio neno la Mungu.
So whatever God has said,
Kwa hiyo chochote Mungu anachokuambia,
he will bind himself to his word.
Mungu atajishikanisha ndani ya neno lake.
He's only connected to you because of his word.
Mungu atajiunganisha na wewe, Mungu amejiunganisha na wewe kwa sababu ya neno lake.
Hallelujah. Hakuna chengine. God is only connected to you because of his word.
Mungu amejiunganisha na wewe kwa sababu ya neno lake.
Me, without God's word, I am nothing.
Yaani mimi anasema yeye bila Mungu yeye ni bure, yeye si kitu.
Without the word of God, I am nothing.
Yeye bila neno la Mungu sio kitu.
If I don't have God's word, I am living for nothing.
Kama yeye ana neno la Mungu ndani mwake anaishi bure.
What attracts God in my life is what he has said.
Kinachomfanya awe na imani katika maisha yake ni kile Mungu alichokisema.
The entire plan of God for my life is in his word.
Mpango mzima wa maisha yake ni kwa sababu iliko ndani ya neno la Mungu.
Whatever I will become is in this life is in the word of God.
Namna yoyote atakayokuwa katika maisha yake ni kwa sababu ya neno la Mungu.
So with Isaac,
Kwa hiyo katika Isaka
God begins with his word.
Mungu alianza kwa neno lake.
He reveals the things he had spoken to the Father.
Mungu aliachilia mambo kwa Isaka sawa sawa na alichozungumza na baba yake.
Hallelujah. Thank God for Isaac heard by himself.
Asante kwa sababu Mungu Isaka alisikiliza kutoka kwa Mungu.
Do you have anything your father heard about God for you?
Unalo jambo lote ambalo baba yako amekwambia kutoka kwa Mungu? Alisikia kutoka kwa Mungu katika maisha, kwa habari ya maisha yako?
About your life? Is there anything?
Kama kuna kitu chochote?
Most of us
Wengi wetu tumekaa hapa,
seated here, God is beginning with us ourselves.
Mungu ameanza na sisi, sisi kama sisi, sisi wenyewe.
Wenyewe. Hallelujah. Mungu anaanza na sisi wenyewe.
Wengi wetu hapa Mungu ameanza na sisi wenyewe.
Eh? We never had anything from our families.
Hatukusikia chochote kutoka kwa familia yetu kwa habari ya Mungu.
That is why you're a privileged man.
Hiyo ndiyo jambo la msingi kama hitaji.
You're a privileged woman.
Wewe ni
Hallelujah.
amen.
Let me tell you, Martin. Is it Martin? Martin.
Martin, ngoja akuulize jambo.
I don't know. I don't know you.
Hakufahamu,
But I'm seated here.
lakini yeye yuko hapa.
I'm seated there.
Alikuwa amekaa pale
I'm even standing here.
na hapa amesimama hapa,
But I'm saying something.
lakini anasema kitu.
There's something God is opening about your ministry.
Mungu anazungumza kitu ambacho anakwenda kufungua kwa habari ya huduma yako,
As you hear this word.
kwa jinsi unavyosikia neno hili.
Hallelujah. I see a man called
Anaona Mungu, unaitwa na Mungu
for something so big.
kwa ajili ya kitu kikubwa sana.
I don't know you, but you're going to be a great man.
Hakujui, lakini anaona mtu mkubwa
Just be very sensitive to what God is speaking today.
ambaye ni mtu makini sana. Ukisikiliza nini Mungu anasema leo kwa umakini.
Even if everybody else does not get me well,
Hata kama watu wote masikio yamkamati vizuri maneno yake,
and you are the only one who has understood me,
na wewe ni mtu peke yake ambaye umemuelewa yeye,
I will go back to Uganda very satisfied.
atakwenda Uganda akiwa ameridhika.
There is something so strong about you from God.
Lakini kuna jambo muhimu na kubwa sana linakuja kutoka kwa Bwana,
Hallelujah. But you will understand it as I speak.
na utakuwa ukilielewa atakapokuwa akizungumza.
God begins with the word.
Mungu alianza na neno.
There is nothing that will start in your life. The foundation is the word.
Hakuna kitu tunaweza kukifanya, lakini msingi wake unatoka kwa neno.
So hear the voice of God.
Sikiliza sauti ya Mungu.
And God reminds Isaac
Na Mungu akamkumbusha Isaka
what he had spoken to Abraham,
kile alichozungumza kwa Ibrahimu.
that you are a covenant child.
Wewe ni kijana, ni mtoto wa agano.
I made a covenant with your father.
Nilifanya agano na baba yako.
When you read verse 5 of that chapter,
Ukisoma mstari wa 5 wa sura hiyo,
God told Isaac, your father Abraham
Mungu alimwambia Isaka, baba yako Ibrahimu
heard my voice.
alikuwa akisikiliza sauti yangu.
He obeyed my word.
Akatii maneno yangu.
He kept my laws.
Akashika sheria yangu.
He kept my instructions.
Akashika maagizo yangu.
When I spoke to him,
Nilipokuwa nikizungumza naye,
he heard my voice.
alikuwa akisikia sauti yangu.
When I called him, he heard my voice.
Nilipokuwa nikimuita, alisikia sauti yangu.
God called Abraham.
Mungu alimuita Ibrahimu.
Out of very many things, he heard the voice of God.
Mbali na vitu vingi, akasikia sauti ya Mungu.
He didn't have a pastor.
Alikuwa hana mchungaji kipindi hicho.
He didn't have a prophet.
Alikuwa hana nabii.
He did not have a Bible.
Alikuwa hana Biblia.
But his heart, he was able to hear
Lakini moyo wake ulikuwa na nafasi ya kusikia
out of many voices.
mbali na sauti mbalimbali.
This particular voice is a voice of God.
Hii sauti ya kipekee ni sauti ya Mungu.
He's a man who believed.
Ni mtu aliyeamini.
He's a man who believed that this particular voice is not a voice of our gods.
Ni mtu aliyeamini hii sauti ya kipekee anayosikia, hii ni sauti ya Mungu,
It's not like the gods of our fathers.
sio sawa na sauti ya miungu.
It's not a voice of our clan.
Ilikuwa sio sauti ya ukoo.
It's not a voice of my age mates.
Ilikuwa sio sauti ya wanaume wengine ndani ya ukoo ule.
He believed a voice he had never heard before.
Aliamini sauti ambayo hajawahi kusikia kabisa.
That is why he's called a man of faith.
Hiyo ndio sababu anaitwa baba wa imani.
He's a father of faith.
Ni baba wa imani.
He's a father of the faithful.
Ni baba aliye na imani.
He based his life on believing
Alitembea na maisha yake katika imani.
God he had not seen by his eyes,
Hata kama alikuwa haoni kwa macho yake,
but he was able to hear him speak.
lakini alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu.
His heart discerned.
Alikuwa na moyo,
He took a decision to leave home because he heard.
akafanya maamuzi kuondoka nyumbani kwa sababu alisikia.
He paid a high price
Akatoa sadaka kubwa
of leaving home, leaving his father, leaving his mother, leaving his clan, and he walked out by faith, depending on that voice.
ya kuondoka nyumbani, kuacha baba yake, kumwacha mama yake, kuacha ukoo wake, na akatoka nje kwa imani. Akajiheshimisha kwa sauti hiyo.
Hallelujah. Hallelujah. And Isaac is born
Na pale Isaka alipozaliwa
by a man who is a beginner of faith.
na mwanaume ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa imani,
Hallelujah. A man who heard God,
mwanaume aliyemsikiliza Mungu, kumheshimu Mungu
obeyed God, and he starts hearing.
na kuendelea kusikia
Then God tells him, do this.
kwamba ukifanya hivi unakufa, usipofanya hivi alikuwa afanye.
He does. Don't do this. He does not do it. Abraham is the father of those who have faith.
Abraham ni baba kwa wote waliokuwa na imani.
Hallelujah. So God is speaking to Isaac.
Kwa hiyo akawa akiongea na Isaka,
I gave my word to your father.
nilitoa neno hili kwa baba yako,
I opened my mouth to your father.
nilifungua kinywa changu kwa baba yako.
Your father was able to hear my voice.
Baba yako alikuwa na uwezo wa kusikia sauti yangu, na sasa kwako wewe kama Isaka.
Now for you, you are not like Isaac. At least Isaac, he had a father who had heard.
Kwa sababu Isaka alikuwa na baba aliyekuwa akisikia, lakini kwako
But for you, you must hear yourself.
lazima usikie mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
You must hear your voice, the voice of God yourself.
Lazima usikie sauti ya Mungu wewe mwenyewe.
I don't know where you are born.
Hajui umezaliwa wapi,
I don't know what you have done.
sijui umefanya nini,
I don't know what they take you to be.
au hajui umeandaliwa kuwa nani,
I don't know what you have achieved.
hajui umefanikiwa karibu kwa kiwango gani, hajui unasali kwa kiwango gani,
I don't know who praises you. I don't know who despises you.
hajui nani aliyekutema,
I don't know what is around you.
hajui nani aliyeko jirani na wewe,
But the voice of God is calling.
lakini sauti ya Mungu inakuita.
Hallelujah. Listen to the voice yourself.
Ukisikiliza sauti ya Mungu unakombolewa.
If you want God to do something powerful,
Ukitaka Mungu afanye jambo kubwa katika maisha yako,
decide things you have heard God speak himself.
amua katika yale mambo ambayo umesikia Mungu akisema kwa sauti yake.
The greatest decision in your life
Maamuzi makubwa katika maisha yako
is the one you can account for by yourself.
ni yale ambayo ukayatambue mwenyewe, ukayashike mwenyewe.
Huh? The greatest and most powerful decision in your life
Maamuzi yako makubwa na yenye nguvu katika maisha yako
is the one you can say, I am the one who decided by myself.
ni yale ambayo unaweza kusema baada ya kuwa umesema nimeamua mimi mwenyewe na sio Mungu mtu mwingine.
Not anybody else. Not your pastor, not your wife, not your girlfriend, not your mother, not your father, but the decision you take by self.
Sio mchungaji wako, sio mke wako, sio rafiki yako, sio mama yako, sio baba yako, lakini maamuzi unayofanya wewe mwenyewe.
Abraham had,
Ibrahimu alisikia
and he took his decision.
na akachukua maamuzi yake.
Hallelujah. Hata na wewe usikie, and you take your own decision.
Na wewe leo usikie, uchukue maamuzi yako mwenyewe.
That is the most powerful decision in life.
Hayo ndiyo maamuzi magumu na yenye nguvu.
You will not blame anyone.
Hutalaumu mtu yoyote.
You will not blame your father. You will not blame your pastor.
Hutamlaumu baba, hutamlaumu pastor,
You will not blame the elders of church. You will not blame your wife.
hutamlaumu viongozi wa kanisa,
You will not blame your brothers.
hutamlaumu washirika wenzako,
Because every decision of faith,
kwa sababu kila maamuzi yaliyotokana na imani
it will face a test of time. It will face a test of time.
itachukua kitambo katika muda,
It will be tested.
itapimwa kwa muda.
Yes. Every decision of faith,
Kila amuzi lenye imani
it will be tested.
litapimwa.
Hallelujah. Every decision of faith you take,
Kila amuzi utakalolifanya katika imani
that decision will be tested.
hii, hayo maamuzi yatapimwa,
It will be put on a weighing scale.
itawekwa juu ya muuzani
And it will take you to be tested.
na itaenda kupimwa.
Now, nobody can stand for the test until you who took it must stand for it yourself.
Hakuna mtu atakayesimama juu ya jaribio hiyo isipokuwa wewe mwenyewe usimame katika kipimo hicho.
When the testing has come.
Na majibu yatakapokuja,
So Abraham left home.
Ibrahimu akaamua kuondoka.
He moved without a child.
Akaondoka bila mtoto.
He moved in a land he had never known.
Akaenda katika ardhi asiyoijua, nchi asiyoijua.
He stayed for many years without a child.
Akakaa kwa miaka mingi huko.
Then afterwards, God gives him the child.
Baada ya muda Mungu akampa mtoto.
God asks again for the same child.
Mungu akampa mtoto.
All those are tests for the decision of the man.
Hayo yote ilikuwa ni kipimo juu ya maamuzi ya Ibrahim.
So Isaac is being told,
Isaka kuambiwa
your father obeyed correctly.
baba yako akuheshimu kisawasawa.
That is why I'm blessing you here.
Ndiyo maana ana baraka siku ya leo.
That's stay here.
Kwa hiyo kaa hapa.
I will bless you here.
Nitakubariki hapa.
When you go to Egypt,
Ukienda Misri,
you are going to get food.
sawa, utapata chakula,
But it is for a short time.
lakini kwa ajili ya kitambo kidogo.
Listen to me.
Sikiliza.
There are things of temporary value and the things of permanence in God.
Kuna vitu vya faida ya kitambo na kuna vitu vingine vina faida ya muda mrefu mbele za Mungu.
So God tells Isaac, when you go to Egypt, you will get food, but it is for a short time.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Isaka, ukienda Misri utapata chakula na kwa kitambo kifupi.
But the things which I want to give you here,
Na zawadi nataka kukupa hapa ni kwa ajili yako na watoto wako, kwa sababu nataka nitimize
it is for you and your children. Because I want to fulfill my promise I made to Abraham.
ahadi niliyoweka kwa Ibrahimu.
So you stay here.
Kwa hiyo kaa hapa,
There is no current food,
hata kama hakuna chakula kwa sasa, wewe kaa hapa, na hii itakulipa.
but you stay here. There is pain, but you stay here.
Wewe kaa hapa, hakuna water, wewe kaa hapa, kwa sababu hakuna kitu, wewe kaa hapa.
There is no water, but you stay here. There you don't have anything, but you stay here. It takes faith
Itakuchukulia imani kukaa katika ardhi kame,
to stay in a dry land where you don't see anything physical, but you only depend on what God has said.
kwa sababu huoni kitu chochote kwa uhalisia. Utakaa ukiamini kwa kile Bwana alichosema.
Hallelujah!
Amen.
You can stay in Arusha for a longer time without a job, without a business, but you are depending on the word
Unaweza ukakaa Arusha Kwa muda wote, bila kazi, bila biashara, lakini unategemea juu ya neno Mungu alilosema.
that God said. Because God and his word are the same.
Kwa sababu Mungu na neno lake ni kitu kimoja.
Hallelujah. God and his word, he does not change.
Mungu na neno lake haibadiliki.
It might take time, but it will come to pass.
Yaweza ikachukua muda, lakini itakuja tu.
It may take time, but it will come to pass.
Inaweza ikachukua muda, lakini itakuja tu.
So Isaac was assured
Kwa hiyo Isaka alihakikishiwa
and he stayed.
na akakaa.
Then,
Hivyo
in the second phase,
katika majira ya pili,
let us, brother, read verses 7 to 11.
kaka Mchao tulimie tusomee mstari wa 7 mpaka wa 11.
Kitabu kile cha Mwanzo sura 26 mstari wa 7 hadi 11. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka akicheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa.
Verse, repeat verse 8.
Rudia mstari wa 8.
Mstari wa 8. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka akicheza cheza na Rebeka mkewe.
Hallelujah. The Bible is saying,
Biblia inasema,
and it came to pass, it came to pass, verse 8, it came to pass when he had been there a long time.
kwa sababu alikuwa pale kwa muda mrefu, sio muda mfupi.
Not a short time. Tell your neighbor, not a short time.
Sio muda mfupi.
He stayed there a long time.
Mwambie mwenzako, sio kwa muda mfupi, alikaa pale kwa muda mrefu.
Hallelujah. After God speaking to him,
Baada ya Mungu kuzungumza naye,
Isaac stayed in that place where God told him a long time with nothing.
baada ya Mungu kusema naye, Isaka alikaa ile sehemu aliyoambiwa na Bwana bila kitu chochote.
But he stayed.
Lakini alikaa.
It takes faith
Ilichukua imani.
to stay where God told him when he was not seeing anything.
Ilihitaji imani kukaa pale Mungu alipomwambia bila kupata kitu chochote.
This season of staying in Gerar for a long time,
Majira hii kukaa Gera kwa muda mrefu,
I have called it a season of divine testings.
tumeita ni majira ya kujaribiwa kiungu.
It's a testing time.
Ni wakati wa kujaribiwa.
When God gives his great promises to you,
Mungu anapokuwa akikupa ahadi kubwa,
you will not just get things.
unataka tuanze kupata.
They will not just follow by just accident.
Unataka vianze kuja kama vile ajali.
They will not just come quickly.
Unataka ije haraka haraka.
No.
Hapana.
God will take time with you,
Mungu atachukua muda pamoja nawe
preparing you for what he has told you.
kukuandaa wewe kwa lile alilosema kwako.
Martin, umenisikia vizuri? God will take time with you
Martin, umemsikia vizuri? Mungu atachukua muda kwako
to prepare you for what he has told you.
kukuandaa kwa ajili ya lile alilokukusudia kwako.
Hallelujah. And the reason why you should have faith to keep quiet
Na sababu ambayo inakufanya uwe na imani ya kukaa kimya
is because of what he has said.
ni kwa sababu ya lile alilosema juu yako.
Martin, have you heard?
Martin, unaelewa?
Whatever God has told you,
Chochote kile Bwana alichokuambia
He will take time with you.
atachukua muda kwa ajili ya hilo jambo.
Why does God take time with you?
Kwa nini Mungu anachukua muda kwa ajili yako, kwa ajili ya hilo jambo?
He is preparing you for what He has told you.
Ni kukuandaa wewe kwa lile alilokukusudia.
Because whatever comes from God
Kwa sababu chochote kitokacho kwa Bwana
is so precious.
ni kitu chenye thamani.
He does not just throw in wrong hands,
Haiwezi
in bad hands.
kuja katika mikono mibaya.
Hapana, he can't give in a wrong person.
Hapana. Hawezi kupa kwa mtu kama wewe tu.
Jesus said,
Yesu anasema
nobody gets new wine. New wine, yes.
hakuna mtu yote atakayeweza kupata divai
New wine and he pours in an old wine skin.
na kuweka ndani ya kikombe kilichokwisha kutumika.
No.
Hapana.
Everybody gets new wine.
Yeyote atakayepata divai iliyo safi
He puts it in a new wine skin.
ataweka ndani ya chombo ambacho ni kipya.
If you put new wine
Ukiweka divai mpya
in an old wine skin,
katika kikombe kilichochakaa
you will lose two things.
utapoteza vitu viwili.
The Bible says the skin will burst and then the wine will also spill.
Biblia inasema kikombe kitapasuka na hiyo divai itamwagika.
But God says in his word,
Lakini Mungu anasema katika neno lake, divai mpya
new wine is put in a new wine skin.
inawekwa ndani ya kikombe kilicho safi.
So the reason why God takes time with you,
Kwa nini Mungu anachukua muda na muda kwa ajili ya jambo lake?
he prepares you as a wine skin.
Anakuandaa wewe kama kikombe kipya.
Hallelujah. So he takes time to shape you.
Kwa hiyo anachukua muda mwingi kukuandaa,
He takes time to prepare you so that the old life is gone.
anachukua muda mwingi kukutunza. Kwa yale ya zamani atakapotoka,
Then he releases his anointing
anaachilia upako wake sasa
in a new wine skin.
kwenye kikombe kilicho kipya.
Hallelujah. So why does God take us through a long time?
Kwa nini Mungu amesema na sisi kwa haya mambo kwa muda kitambo?
It is a time of testings.
Ni kwa ajili ya muda wa majaribio.
You read in your own time.
Utasoma kwa muda wako.
1 Peter chapter 5,
Petro wa kwanza sura ya 5
verses 12 to 14.
mstari wa 12 mpaka 14.
God will prepare you.
Mungu atakuandaa.
Peter says, my brethren,
Petro anasema, kaka, ndugu zangu,
wandugu zangu, do not look at it as a strange thing, something that should shock you. Don't be shocked. Don't take it as something unusual.
usichukulie hivi vitu kama kawaida.
When you go through sufferings,
Unapokuwa ukipita katika majaribu,
he says, your faith, which is so precious,
anasema imani yako ambayo ndiyo
great value of great,
imani yako ambayo ndiyo yenye thamani
it will go through fire.
itapita ndani ya mioto
Then it will be refined.
na itaanza kukutakasa.
So God takes us through a time of testing.
Kwa hiyo Mungu anatupitisha katika majira ya kujaribiwa.
Look at Isaac.
Angalia kwa Isaka.
He's a child of a covenant.
Ni mtoto wa mtu mwenye agano.
God has promised Abraham everything.
Mungu alimwahidi Ibrahim kila kitu.
But why does he keep him in Gerar for a long time
Kwa nini Isaka alikaa jela kwa muda mrefu
without giving him the things immediately?
badala ya kumpa yale aliyomwahidia baba yake moja kwa moja?
The Bible says Isaac stayed there.
Biblia inasema Isaka alikaa pale
He even began gambling life.
mpaka akaanza kuhangaika na maisha,
Even telling lies.
mpaka akawa kusema uongo.
Madam,
Dada,
look at this.
angalia hapa.
You go with your husband to Dar es Salaam.
Unakwenda na mume wako Dar es Salaam,
He doesn't have money.
hana hela.
Then the men in Dar es Salaam greet him.
Na wanaume Dar es Salaam wanamsalimia,
How are you, brother?
kaka, habari yako? Yaani wanamsalimia mume wako, habari yako we baba.
Hey, who is this one?
Huyu ni nani? Yaani wanamsalimia mume wako, habari yako, alafu wanamuuliza mume wako huyu ni nani? Yaani wanauliza huyu mke wako huyu ni nani?
And your husband who has been calling you sweetheart, honey, what?
Na huyo mume wako ambaye anakuita sweet, yani heart,
Begins to introduce you as a sister.
Anaanza kujitambulisha kwa hao watu kwamba mimi ni kaka wa huyu dada.
How would you feel as a wife?
Utajisikiaje kama mwanamke?
Huh?
Utajisikiaje pale mume wako anajitambulisha huyu ni dada yangu badala ya mke wangu?
When you go back home, what do you tell him?
Utarudi nyumbani utamwambiaje?
Eh?
Mbaya.
He's very sad. But Isaac was in such a season.
Sasa Isaka alikuwa katika majira hayo.
He survived on the beauty of his wife.
Akawa anatembea kwa sababu ya akawa anatembea chini ya miguu ya mke wake.
When a man greets you so well about your sister, what does he do? When someone greets you so well about your sister,
Yaani mtu anapokusalimia wewe au anakupa habari nzuri kwa habari ya dada yako unajisikiaje?
huh? Ndugu, he's 1,000. You know, go and take a cup of tea.
Yaani mtu akikusalimia vizuri kwa habari ya dada yako basi utampata shilingi 1000 bwana, kamate 1000 bwana kapate chai.
Eh? He's trying to buy relationship with you
Na lazima atatafuta uhusiano na mahusiano na wewe kwa sababu umemsalimia vizuri dada yake.
because he's looking at your sister. Isaac lived this life for a long time
Sasa Isaka alipita katika kwa muda mrefu
because he had nothing.
kwa sababu alikuwa hana kitu.
He had told all the people,
Akaambia watu wote,
this is my sister.
huyu ni dada yangu badala ya mke wangu na sio mke wangu.
She's not my wife. And he lived like that.
Na akaishi hivyo.
And the Bible says one day,
Na Biblia inasema siku moja Abimeleki akamwona Isaka
Abimelech saw this man kissing his sister.
anamkisi dada yake, anambusu dada yake.
He said, you come here.
Akamwambia njoo hapa.
You have deceived us for a long time. Danganya.
Umetudanganya hili kwa muda mrefu.
This is your wife.
Huyu ni mke wako.
They don't treat sisters like that.
Lakini sio dada yako, hauwezi kufanya hilo, hauwezi kumbusu dada yako hivi.
This is your wife.
Na huyu ni mke wako.
And the king declared,
Na yeye akakubali.
he told everybody,
Mfalme akakubali, akamwambia kila mmoja wapo,
from now onwards, don't believe the lies of this man.
kuanzia leo na kuendelea usiamini maneno ya uongo ya huyu Isaka.
This man has been deceiving you for a long time.
Huyu mwanamume amekuwa muongo kwa muda mrefu.
This is his wife.
Huyu ni mke wake.
He repeated what Abraham had also done in Egypt. He repeated what his father Abraham had done in Egypt.
Akarudia yale baba yake
Ibrahim.
Ibrahimu aliyokuwa
He did the same in Egypt.
akafanya kile kile ambacho baba yake Ibrahimu alikifanya Misri.
Like father, like son.
Kama alivyo baba ndivyo alivyo mtoto.
There are some things you should discourage your life from.
Kuna mambo ambayo yanaweza kukukatisha tamaa katika maisha.
You must pray against them.
Lazima uombe juu ya hayo kushindwa.
Like for me, my father had over 11 wives.
Kama mimi jinsi nilivyo, baba yangu alikuwa ana zaidi ya wanawake 11.
I have prayed against that.
Nikaomba kinyume na hiyo roho.
Sitaki kufanana baba yangu.
Sitaki kufanana na baba yangu.
You're wrong. Hallelujah. There are some things you should not copy.
Kuna mambo ambayo hutaki kuiga.
Lakini vingine vinakuwa biroho tu. Some are just spirits.
Na mengine yanakuwa ni roho tu.
That is why we need deliverance.
Na ndiyo maana tunahitaji kukombolewa.
Hallelujah. Isaac stayed in Gerar for a long time.
Isaka alikaa Gera kwa muda mrefu.
Now, some people, God can take you a time of process or a process of preparation may take a long time.
Mungu anaweza akasema na mtu, na katika kusema hayo mchakato ukachukua muda mrefu.
Others, it can be a short time.
Na wengine inaweza kuwa ni muda mfupi.
But others may be a longer time.
Na wengine inaweza kuwa ni muda mrefu.
It may depend on the calling.
Inategemea wewe umeitwa juu ya lipi.
So Martin, listen to me carefully.
Sasa Martin, sikiliza juu ya hili
Some people, it takes a longer time.
kwa baadhi ya watu inaweza ikachukua muda mrefu.
Others can take a short time.
Na baadhi ya watu inaweza ikachukua muda mfupi.
Now you study your life properly.
Sasa jifunze juu ya maisha yako kiukamilifu.
Is it for a longer time or for a short time?
Sasa kwa maisha yako ni kwa ajili unaona ni muda mrefu au muda mfupi?
Be careful about your own life.
Kuwa makini sana kwa ajili ya maisha yako.
And it's better God to prepare you in the right place.
Na Mungu atakuandaa katika nafasi sehemu sahihi.
Your time of preparation,
Nyakati za kuandaliwa kwako
it is better you are in the right address.
lazima uwe katika anwani iliyo sahihi.
Hallelujah. Hallelujah. When someone is building, is molding a pot,
Mtu anapokuwa akitengeneza chungu, akikibumba kile chungu,
not very many people have to touch it.
sio kila mtu anakuja kushikashika watu anatengeneza kile chungu.
There is one particular person who will shape it.
Kuna mtu mmoja wa kipekee ambao kazi yake itakuwa ni kukiunda kile chungu.
Now there is someone from God
Na sasa kuna mtu mmoja kutoka kwa Bwana
who will be used by God
atakayekuwa akitumiwa na Mungu
to shape you for God.
kukuandaa wewe na kukuumba wewe kwa ajili ya Mungu.
God will use him
Mungu atamtumia
to shape you for God.
kukuchonga wewe na kukuandaa kwa ajili ya Mungu.
God will give him wisdom.
Mungu atampa huyo mtu hekima.
God will give him anointing.
Mungu atampa huyo mtu upako.
God will give him foresight.
Mungu atampa yeye kuona mbali.
God will give him insight.
Mungu atampa kuona kwa ndani sana.
God will give him courage to deal with your life.
Mungu atampa ujasiri kufanya juu ya maisha yako.
Some of us, we left the world with a crooked character.
Baadhi yetu tumeacha dunia na tabia mbaya za kipekee.
Now, it needs a man of wisdom
Inahitaji mtu aliyekuwa na busara
to deal with you.
kukuchonga wewe.
It needs a man of foresight
Anahitaji mtu ambaye anaona mbali kukuonyesha.
to show you. It needs a man of insight
Anahitaji mtu ambaye anaona ndani
to deal with what is hidden in your life.
kwa kile ambacho kimejificha ndani ya maisha yako.
It needs a man of courage to correct you.
Anahitaji mtu aliyekuwa na ujasiri kukunyoosha na kusahihisha wewe.
Some of us, we failed because we never had our parents.
Baadhi yetu tumeshindwa kwa sababu hatukusikiliza wazazi wetu.
They could not correct us.
Hawakutusahihisha.
They could not see ahead.
Wazazi wetu hawakuona mbali.
They could not see inside.
Hawakutuona sisi wenyewe ndani.
They did not have the courage to correct our crookedness.
Hawakuwa na ujasiri kutusahihisha sisi kutokana na yale maovu.
So when we got born again and entered the church, we had Jesus and the Holy Spirit, but crooked.
Sasa tulipokuwa tumeokolewa upya, tukaingia kanisani, tukawa na Yesu ndani na Roho Mtakatifu, lakini tabia za asili tunazo.
Now,
Sasa
God places you in a church and he gives anointing upon his servant.
Mungu amekuleta kanisani hapa na akakupa upako kwa watumishi wake,
He gives him wisdom.
akawapa wao busara na hekima.
Anakuangalia kwanza, huyu itamuanza namna gani? Hallelujah. Yeah? How do I start on this crooked man?
Huyo pastor anakuangalia, nitaanzaje na huyu mtu mwenye hizi tabia?
Hey. You come when you are very high.
Unakuja ulipokuwa ukiwa juu
Too big.
kubwa.
So the pastor sits down.
Sasa mchungaji anakaa,
He begins by welcoming you.
anaanza kwa kukaribisha kanisani. Njoo Martin, njoo.
Martin, karibu.
Njoo.
Hallelujah.
Shangilie Bwana.
He begins by saying, Martin, you are welcome.
Martin, karibu, karibu.
You are welcome in this church.
Karibu hapa kanisani.
Hallelujah. Lakini anakuangalia
Anakuangalia,
very arrogant,
yani ni mtu ambaye una hasira.
very up,
Yani mtu ambaye, yani mtu ambaye unajisifu.
very proud. Then he goes to his God.
Sasa anakwenda kwa Mungu.
God of heaven, who has brought Martin,
Mungu wa mbingu naye uliomleta Martin hapa,
give me wisdom how to start on him.
nipe mimi hekima jinsi ya kuanza kwa Martin.
Hallelujah.
Amen.
Then God gives a man of God wisdom
Mungu atakapompa mtu wake busara na hekima,
to approach you from angles you don't know.
atakuja na katika njia ambayo mwelekeo ambao wewe huwezi kufahamu.
But you find yourself surrendering things.
Unajikuta wewe mwenyewe tu unaachilia mambo ya kale.
Shapes.
Anaanza kukushape.
That's why God places you in a place.
Hiyo ndio sababu Mungu amekuleta katika mahali hapa.
Not every pastor will do that for you.
Sio wachungaji wote wanaweza kufanya jambo juu yako.
No.
Sio.
Others will not have wisdom to manage you.
Na wengine wanaweza kuwa na hekima ya kukaa na wewe.
Some are your colleagues, they will not manage you.
Na baadhi ya marafiki zako hawezi kukaa na wewe.
Others don't have the anointing to manage you.
Na wengine hawezi kuwa na upako wa kukaa na wewe.
Others don't see inside to see what you have.
Wengine hawana uwezo wa kuangalia ndani kuliko jificha na kuona ni kitu gani unacho huko ndani.
But the one who's given to you by God,
Lakini yule mchungaji ambaye ameitwa na Mungu kwa ajili yako,
he sees in you, he sees an apostle, but in a wrong dress.
ataona ndani yako, anaona ni mtume katika mwili wa kawaida.
He sees an apostle,
Anakuona wewe ni mtume
but in a wrong dress.
katika vazi ambalo silo.
Mbaya. Hallelujah. So he sees what is good in you,
Anaona kile kilicho chema ndani mwako,
but tabia zako can destroy it.
anaona kitu kizuri ndani yako, lakini tabia ulizonacho zinaweza zikakiua hicho kitu kizuri kilicho ndani mwako.
So he sees it
Kwa hiyo akishakiona hicho kitu,
even before you see it yourself.
pale ambapo hata kabla wewe hujakiona hicho kitu,
You see the beauty of church.
unaona utamu wa kanisa, uzuri wa kanisa.
Hallelujah. God gives insight
Mungu amekupa uwezo wa kuona ndani
through his servants
kupitia kwa watumishi wake,
to see in you
kukuona wewe
what you don't see in yourself.
ambacho wewe mwenyewe huwezi kukiona.
Hallelujah. Then they begin to build it,
Sasa anaanza kujenga,
shape you,
kuchonga, kukuumba, kusali pamoja na wewe.
pray with you. He sees what is fighting that thing.
Anakuona, anakiona kile kitu ambacho kinapingana na kile kitu, kinapigana na kile kitu, anaharibu.
He destroys it. He prays against it.
Anaomba kinyume na hiyo roho.
He separates you from the chaff
Anatenganisha wewe kutoka na uchafu,
and he removes the martin.
anamchukua Martin.
Hallelujah.
Amen.
Na tunaweza kuketi. That is why God takes us in this place.
Martin utakae. Ndiyo sababu ambayo Mungu ametuleta mahali hapa kama kanisa.
Hallelujah. Swali.
Question.
Where are you settled? Uliza mwenzako. Ask your neighbor, where are you settled?
Sasa muulize mwenzako, wewe umekaa wapi?
Where has God placed you to settle?
Mungu amekuleta wapi kukaa?
In whose hands are you?
Katika mikono ya nani ambapo wewe umekaa? Umekaa katika mikono ipi? Mikono ya nani?
What are you doing with those hands?
Sasa unafanya nini na hiyo mikono ambapo umekaa?
God will not send angels to help you.
Mungu hatatuma malaika kukusaidia.
He will use a fellow human being.
Atamtumia mwanadamu kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isaac stayed in Gerar for a long time.
Isaka akakaa Gera kwa muda mrefu.
This is a time of preparation.
Hizi ndizo nyakati za kujiandaa.
Listen to me.
Sikiliza.
It's a time of character formation.
Hii ndio nyakati za kutengeneza tabia.
God shape. You see, ministry is character.
Angalia, huduma ni tabia.
When God shapes your character,
Mungu anapokuwa akitengeneza tabia yako,
He is building a house where the anointing will stay.
anatengeneza nyumba ambayo upako utakaa ndani mwake.
Hallelujah. So that's why it takes time.
Ndio maana anachukua muda mrefu.
It is a time of testing.
Ni muda wa kuja kukujaribu.
Why does God test us?
Kwa nini Mungu anatujaribu?
Number one, it is a time of disciplining.
Moja, ni nyakati za kutengenezwa upya kitabia.
1 Timothy chapter 3. 1 Timothy chapter 3,
Timotheo wa kwanza sura ya 3
verses 16 to 17.
mstari wa 16 na mpaka 17.
The Bible says, the word of God has been inspired
Biblia inasema maneno ya Bwana yamekuwa yakinitia moyo kufundisha, kusahihisha, kwa kujenga, kwa kutia moyo.
for teaching, for correcting, for rebuking, for encouraging. So in this season, God begins to shape you
Katika majira haya Mungu anaanza kukutengeneza upya kwa kutumia neno lake.
using his word. He disciplines you.
Anaanza kukutengea nidhamu, anakufundisha.
He trains you. It's a very important time.
Ni nyakati ambayo ni muhimu sana.
It is a time of trials.
Ni kipindi cha kujaribiwa.
God takes you through several trials.
Mungu atakupitisha katika majaribu mbalimbali.
It is designed to remove what is wrong in your life.
Ni muundo ambayo Mungu anautengeneza ili kuondoa yale ambayo si sawa sawa katika maisha yako.
It's a time of purification.
Ni nyakati za kusafishwa.
Number two, this testing season
Namba mbili, wakati wa kujaribiwa
is designed to kill self. To kill self.
Ni nyakati zilizoandaliwa kuyaua yale yaliyoko ndani ambayo sio sahihi.
Wewe mwenyewe. It is designed to kill self.
Ni kuua kile kilicho ndani mwako ambacho sio sahihi.
Me.
Wewe kama wewe.
Me.
Wewe kama wewe.
Me.
Wewe kama wewe.
God uses this season
Mungu anatumia nyakati hayo
to kill that. Romans chapter 6.
Mungu anatumia majira hayo kuua ile hali ya kusema tunasema ni hali ya kujihesabia haki. Yaani mimi ni nani? Mimi kama mimi. Kwa hiyo ule umimi ni nyakati hizo ambazo Mungu anaua ule umimi.
Hey. Yeah. Some of us, when we came to the Lord, when we came to Jesus,
Na tunapokuwa tunakuja mbele za Yesu, tunakuja na ule umimi, tunakuja tumejihesabia haki.
we came with me. Don't joke with me.
Usiongee na mimi. Wewe ni nani? Mimi.
I am a man.
Mimi ni mwanaume bwana.
I am a rich man.
Mimi ni tajiri.
I'm an educated man.
Mimi ni mtu mkubwa.
I'm an African man.
Mimi ni mwanaume wa Kiafrika.
I am from a family of the president.
Mimi natoka katika familia ya rais.
I am coming from this group.
Nimetoka katika kundi hili.
Don't talk with me.
Usiongee na mimi bwana.
We come with me.
Huwezi kuja kwangu bwana.
I have everything with me.
Nina kila kitu.
Now, God begins to deal with me.
Sasa Mungu katika nyakati hizo za kujaribiwa ndipo anaanza kuua ile roho ya kujichukulia haki, roho ya umimi, roho ya kujisifu, roho ya kujinyanyua.
Unless self dies,
Hiyo roho itakapokuwa imekufa,
you cannot resurrect in God.
huwezi ukaenda kinyume na neno la Mungu.
There are many great things God is going to do through you,
Kuna mambo mengi Mungu ataenda kufanya kupitia wewe,
but self must first die.
lakini yule ubinafsi, ule umimi, ule kujihesabia haki lazima kwanza ufe.
Let me give you an example.
Ngoja mfano.
My late father
Baba yake
was a politician,
alikuwa ni mwanasiasa
Uganda People's Congress,
akitoka chama cha Uganda People Congress.
prominent politician.
Alikuwa ni mwanasiasa mahiri sana.
When I grew up
Alipokuwa akikua
and I finished school,
na akamaliza shule,
my desire,
matamanio yake
I wanted to go to parliament.
alikuwa anatamani sana kwenda bungeni.
My father encouraged me.
Na baba yake alikuwa akimtia moyo.
The people of our village encouraged me.
Na watu ndani ya kijiji chao walikuwa wakimtia moyo.
My father's friends encouraged me.
Na marafiki wa baba zake walikuwa wakimtia moyo.
They told me, you know how to speak.
Walikuwa wakimwambia anza kuonesha nia ya kuzungumzia hilo jambo.
They told me, you know how to speak.
Wakawa wanamwambia sasa ndugu, unajua jinsi ya kuongea.
You have a nice voice.
Unayo sauti nzuri.
You are a courageous man.
Ni mtu ambaye una ujasiri.
You can represent us.
Unaweza ukatuwakilisha.
I remember one time some men came at home.
Kuna nyakati fulani kuna wanaume walikwenda nyumbani kwao,
We want you to aspire this time.
wakasema tunakuja sasa kumtia mtu huyu moyo.
So I had two things.
Kwa hiyo kuna mambo mawili.
I had the calling of ministry
Alikuwa ameitwa kwa ajili ya huduma
and there is a calling of politics.
na kwa kuna ameitwa kwa ajili, akawa amesikia kuitwa kwa ajili ya siasa.
Sasa unaua nini?
Sasa unaua kipi hapo? Unaua kiito cha kwenda kwenye siasa au unakataa kuitwa kwenda kwenye huduma?
My spiritual father
Baba yake wa kiroho
spoke to me.
akaongea na mtumishi wa Mungu,
Told me, James,
akamwambia James,
politics,
siasa
it is good, but you will get something for a short time.
ni nzuri, utapata mambo fulani, utapata ya mambo kwa muda mfupi, utapata matamanio yako kwa muda mfupi,
But what you have, it has eternal value.
lakini ulichonacho kina thamani ya kimbingu kubwa.
Choose.
Chagua sasa.
Hallelujah. I heard God's voice
Ndipo akasikia sauti ya Mungu
kutokea baba yangu ya kiroho.
kutoka kwenye
from my spiritual father.
kutoka baba yake wa kiroho.
Hallelujah. And I died to politics.
Na ndipo akaamua kuacha siasa.
My friends,
Marafiki zake,
the friends of my late father,
rafiki wa baba yake marehemu,
they got so disappointed.
yani wakakatishwa tamaa sana kwa maamuzi hayo ya kuacha siasa.
They got annoyed with me.
Yani wakamchukia kabisa.
I have let them down.
Yani ndugu, umetuangusha kuacha siasa.
Your father had hope in you.
Baba yako angekusaidia.
He had a lot of hope in you.
Baba yako alikuwa na tumaini kubwa ndani yako juu ya siasa.
Now you see these things of religion, how they have confused you.
Unaona sasa mambo ya kidini yalivyoanza kukuchanganya ndugu yangu.
But I had to surrender.
Akasurrender, akaachia maisha yake kwa Mungu
And I will not go to it again.
na kwenda kwenye siasa.
I am safe this side.
Akaamua kwenda upande wa
This side of my calling
akaamua kufuata upande ambao aliitiwa kwa ajili ya huduma,
is better than the other one of politics.
na akaona ni mahali pema kuliko upande wa siasa,
There is more wisdom,
ambapo kuna hekima kubwa,
more favor,
ambao kuna upendeleo mkubwa,
more eternal value
ambapo kuna thamani kubwa ya kimbingu
in the calling.
katika huo kuitwa kwake kwenye huduma.
That's why Peter in 2 Peter
Na ndiyo maana katika kitabu cha pili cha Petro,
chapter 1 verse 10, he says,
Petro wa pili sura ya 10,
yes, Petro wa pili chapter 1 verse 10.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 10,
Peter says, soma ndugu, Pastor, Bishop, naomba, you give me a sign when my time is over, please.
Petro anasema, utampa ishara muda wake.
Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kame.
Hallelujah.
Amen.
He says, do everything possible
Fanya kitu chochote uwezacho
to know and to understand your election
kujua na kuelewa umechaguliwa, umeteuliwa na kuitwa, kuchaguliwa kwako na kuitwa kwako.
and your calling. These are two things.
Hivyo ni vitu viwili, kuitwa
Calling and selection and election.
na kuchaguliwa.
Hallelujah.
Amen.
So when you understand your calling,
Sasa utakapoelewa kuitwa kwako,
because we know our calling
kwa sababu tunajua kuitwa kwetu
is both of two kinds.
ni katika haya mawili.
Our calling is of two kinds.
Kuna kuitwa kwa aina mbili.
The first calling is to enter the family of God.
Moja ya kuitwa ni kuingia katika ufalme, familia ya kimbingu.
All of us have entered there.
Wote tumeingia hapo.
But the second calling is to discover what God has ordained you to do.
Lakini kuitwa kwa pili ni kutambua Mungu anakutaka wewe ufanye nini.
Hallelujah.
Amen.
If you discover that calling,
Ukitambua huko kuitwa huko,
the Bible says you will not die.
Biblia inasema hutakufa.
Hallelujah. Because the protection of God,
Kwa sababu ulinzi wa mbingu, upendeleo, busara ya Mungu, kunyanyuliwa kwa Mungu
favor, wisdom of God, promotion of God is hidden in that calling.
imefichwa katika thamani hiyo.
But you die kwanza.
Lakini kwanza lazima ufe.
So Martin, what is your ambition?
Sasa Martin, matamanio yako ni nini?
Hallelujah. What is your life ambition?
Matamanio katika maisha ni nini?
What do you dream every day?
Ni kitu gani unaota? Ndoto yako ya kila siku ni nini?
What do you dream about every night?
Unaota nini kila usiku?
Martin, God is saying surrender.
Martin, Mungu anasema jinyenyekeshe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
This evening is for Martin.
Hii jioni ya leo Martin ni kwa ajili yako.
Hallelujah. What do you think about every day, Martin?
Martin, unafikiria nini kila siku?
What do you dream about every day, Martin?
Unafikiria nini na kuwaza nini kwa habari ya
Me, I used to think about salvation and politics.
yeye alikuwa akifikiria kwa habari ya kukombolewa na siasa,
But I had to kill one
lakini aliua kimoja
to get what I have.
kupata kile alichonacho leo.
Wewe Mungu anasema uwe nini? Martin. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's a season
Ni majira
where nothing seems to be growing.
ambapo utaona hakuna kitu ambacho kinakuwa kikijitokeza, kikiota, kikikua.
A testing time is like a wilderness, like a desert.
Inaonekana kama Sehemu ya hatima yako ni kama iko ndani ya nyika.
Sometimes life can become difficult.
Yawezekana nyakati nyingine maisha yako ni magumu sana.
Things may not be so easy for you.
Mambo yanakuwa si mepesi kwako.
You have a brain, but money is not coming.
Unayo akili na busara lakini pesa haiji.
You have the papers, but the job might not be there.
You have?
The papers.
Unaweza kuwa na karatasi.
Yes, but there's no job for you.
Una vyeti lakini hupati kazi.
God is dealing with you.
Mungu anakuwa anafanya kazi nayo. Mungu anakuwa anatengeneza kitu ndani mwako.
Wengine wanapata quickly,
Wengine wanapata kazi haraka haraka,
but for you God is testing. He's taking you through the time.
lakini Mungu anakuwa anakupima, anakuchukua ndani ya kipindi fulani.
This is a season designed
Haya ni majira yaliyotengenezwa
to bring you to total obedience,
kukupeleka katika unyenyekevu na utii wa kipekee,
to surrender totally to God.
Kujinyenyekesha kabisa kabisa kwa Mungu.
Let me tell you, Brother Martin,
Martin, sikiliza hili.
in this season of testing,
Katika majira haya ya kujaribiwa,
whatever gives you glory as a man,
chochote kitakachokufanya wewe ukue kama mwanaume,
God will remove it.
Mungu ataondoa.
Hallelujah.
Amen.
That's why you go and read from home.
Sasa nenda kasome ile nyumbani. Hii ndio sababu
Philippians chapter 3,
Wafilipi sura ya 3
verse 7 to 8.
mstari wa 7 mpaka wa 8, Paulo anasema,
Paul says, whatever was of value to me,
chochote kilichokuwa thamani kwangu,
it was, I count it as nothing.
Nilihesabu kuwa ni ubatili.
It is a season when God removes everything.
Ni kipindi ambacho na nyakati ambazo Mungu ataondoa kila kitu.
When you read about Joseph in the Old Testament,
Unaposoma Joseph katika Agano la Kale,
when he saw the dreams
alipokuwa akiota, alipoota ile ndoto
and shared with his father and the mother and the brothers,
na akawashirikisha familia, baba yake na kaka zake, Ilileta matatizo hiyo ndoto.
it brought him problems. The Bible says the father had made for him a coat of many colors.
Biblia inasema Baba yake alikuwa amevaa nguo ambayo ilikuwa na rangi nyingi.
He had made for Joseph
Baba yake alikuwa ametengeneza nguo
a coat of many colors for Joseph.
ambayo ilikuwa na rangi mbalimbali kwa ajili ya Yusufu.
For Joseph. When he used to put on that thing,
Yusufu alipovaa ile nguo,
he was very smart.
akaona iko smart, akaona iko sawa sawa.
When he went to see his brothers,
Alipoenda kuwatazama, kuwasalimia kaka zake,
the first thing they removed from him
jambo la kwanza ambalo lilitoa kwa Yusufu ni ile nguo aliyopewa na baba yake.
was that coat. Whatever gives you glory
Kitu chote ambacho kinakupa utukufu
in the time of testing, God removes.
katika majira ya kujaribiwa, Mungu ataondoa.
Isaac stayed in Gerar for a long time.
Isaka akakaa Gera kwa muda mrefu.
Moses left the palace and went to Midian. Musa. Yes. Akatoka kwa the king's home.
Musa alitoka ndani ya familia ya mfalme
And he went to stay in the desert.
akaenda kukaa jangwani.
God was preparing him.
Mungu alikuwa akimwandaa.
Jesus left his glory
Yesu aliacha utukufu wake
and he put on human flesh
akaja katika mwili wa kibinadamu, mwili wa damu na nyama,
in order to save you and me.
kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe.
And the Bible says, when he humbled himself,
Na Biblia inasema alipojinyenyekesha,
God gave him a name
Mungu akampa jina
which is above every name.
ambalo liko juu ya majina yote.
In which season are you?
Sasa ni majira gani wewe upo?
Which season are you?
Upo katika majira gani?
In this season,
Katika majira haya,
this is very important, let me say it.
hii ni muhimu sana, ngoja alizungumze.
In this season of testing,
Katika majira haya ya kujaribiwa,
it's also a season when God delivers you.
Ndiyo majira ambayo Mungu anakukomboa upya.
Yes, there are things in your life
Kuna vitu ndani ya maisha yako
you came with, maybe curses,
umekuja navyo, labda laana,
demonic forces.
nguvu za mapepo.
Before you move deep into ministry,
Kabla hujazama ndani katika huduma, Mungu anatukomboa upya.
God delivers you. Obadiah chapter 1 verse 16 says,
Kitabu cha Obadia,
he says, upon Mount Zion
katika juu ya mlima Sayuni
there shall be deliverance.
utakuwepo ukombozi.
Hallelujah.
Amen.
So God delivers you in this season.
Kwa hiyo Mungu anatufungua nyakati hizi.
We come with so many things in our lives.
Tulikuja na mambo mengi kutoka huko tulipotoka.
Very funny things, some of us.
Mambo mengi yalikuwa ndani mwetu.
But in that season, God uses his servants
Lakini katika majira haya Mungu anatumia watumishi wake
to deal with the many things.
kutuondolea mambo yote hayo.
It's a purification time.
Ni kipindi cha kusafishwa upya.
It's a time of release from bondages,
Ni kipindi cha kuondolewa katika vifungo,
curses, witchcraft, bad character.
laana, uchawi, tabia mbovu.
All chains are broken
Vifungo vyote na minyororo vinavunjika
in this season of testing.
katika majira haya ya kupimwa.
When God is done with you,
Mungu atakapokuwa ameshamaliza kufanya hilo, anakunyanyua sasa.
he releases you. Stand on your feet one.
Simama.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Have you understood anyway?
Umeelewa chochote?
I said there are 7 prophetic seasons,
Amesema kuna majira 7 ya kinabii.
but I've shared with you only 2.
Ameweza kusema na sisi majira 2.
Season 1 is to hear the voice of God and what you must do as you hear his voice.
Majira ya kwanza ni kusikia sauti ya Mungu. Na nini ufanye baada ya kusikia sauti kutoka kwa Bwana.
Season 2 is a season when God tests your life.
Majira ya pili ni majira ambayo Mungu anajaribu, anatupisha katika majaribu kwenye maisha yetu.
It's a preparation time.
Ni kipindi cha kuandaliwa.
Hallelujah.
Amen.
And I just said lastly
Na anaweza akasema, amesema mwishoni,
that in this testing time or preparation,
na katika hii sehemu ya kwanza ya kuandaliwa,
God delivers you from bondages.
Mungu anakutoa kutoka kwenye vifungo.
Things that can hold you from serving God properly.
Vitu ambavyo vinaweza vikakufunga wewe usimtumikie Mungu vizuri.
He does that.
Mungu anafanya hivyo.
That is why I am honored
Ndiyo maana nina furaha
to invite the servant of the Lord
kumwalika mtumishi wa Mungu
atuchukue kwa session hiyo. Mungu awabariki sana.
aweze kuchukua nafasi ya kutukomboa kwenye hivyo vifungo.
Hallelujah!
Amen.
Ninaamini umebarikiwa. Naamini umefunguliwa ufahamu wako. Ndiyo. Huyu ni mtu mkuu sana wa Mungu. Na ndio maana mimi sikutaka niyaseme maneno haya mapema. Maana ungekuja kusema anampamba tu, anamsema tu vizuri kwa sababu yupo. Lakini nitaka Mungu aseme nasi kupitia yeye, kisha ukubaliana nikisema huyu ni mtu mkuu sana wa Mungu, na wewe utakuwa unaniambia yes. Na ilikuwa sio rahisi kuja kwa sababu ya majukumu mengi makubwa alionayo. Yeye pamoja anajiita ni Apostle James Malele, lakini pia ni askofu mkuu wa makanisa ambaye yeye ndio founder wa kanisa la Apostolic Church of Uganda. Kwa hiyo sio mtu wa ambao nafikiri tu ni pastor tu. Na kibinadamu Mungu amemfanikisha kabisa. Kimaendeleo ya kibinadamu ni mtu Mungu amemuinua kabisa. Kama ni kwa ajili ya jamii, pia yeye amegusa jamii kwa sababu pia ni mtu ana shule zake ambazo anaziendesha mwenyewe. Kwa hiyo tuna mtu mkuu sana, na mimi nashukuru hakusimama na uwezo alionao, lakini amesimama na neno la Mungu. Siri ambayo watu wengi hawaelewi. Watu wa namna hii wakishainuliwa namna hiyo, ungesikia kwanza wanavyopanuka. Lakini asante kwa sababu ametufundisha. Ameondolewa kile chombo kuukuu, ikawekwa chombo kipya na divai mpya. Kwa hiyo umesikiliza maneno ya uzima sana, ambayo hata ungewekewa mkono singeondoka haraka. Lakini kwa neno la Mungu nataka nikwambie hivi, kila kitu kitakimbia ndani yako, utukufu wa Mungu utakuja kukaa. Hivyo Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kukubali, kwa unyenyekevu wa ajabu sana. Saa ingine mimi nanyamazaga tu, kumwambia Mungu tu asante. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio ananiunganisha na watumishi wa namna hiyo. Haleluya. Namshukuru sana. Hata sio kwa akili yangu kabisa. Ndio maana unaweza ukanifikiri ukachoka mwenyewe. Nimeamua maisha yangu kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo basi ningeomba wakati huu, kwa kuwa tumelisikiliza neno la Mungu, tunaenda kwenye maombi kwa muda ili watu pia waondoke mapema kwa ajili ya pia kesho turudi mapema. Lakini uko tayari Mungu atuhudumie tena kwa dakika chache? Kama wewe ni mgonjwa, umekuja hapa unaumwa, una tatizo lolote limekuwa ni sugu, unaumwa mwili ama kiungo chochote, ama una uvimbe, ama una ugonjwa wa ngozi, ama una kisukari, ama una pressure, leo ni siku yako. Uko mtu wa namna hiyo, njoo hapa mbele niombe pamoja na wewe. Uweza wa Bwana uko juu yako. Mungu anaenda kuwagusa kila mtu aliyoko hapa. Pokea. Huwa na mateso ya muda mrefu katika ufahamu wako, katika viungo vyako, pokea sasa. Naona nguvu kubwa iko juu ya watu mahali hapa. Jesus, kila kiungo kilichoumizwa, kila ufalme wote uliopata nafasi, ufalme huo unavunjika, utawala huo unaondoka, watu hao wanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima na achilia uweza wa Kristo juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kila mtego uliokuwa mwiba kwako, kila mateso yaliyokuwa mwiba kwako yanaondolewa katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mateso sugu, mateso ya kujirudia, mateso ya maumivu, ng'oka, toweka, achilia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus, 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 Jesus. Come out. Come out. Jesus.
Watu ambao wakati wakiwa watoto wadogo, baba zao kama tulivyofundishwa, wao hawakuwa na neno la Mungu. Hawakuwa na nini? Wao baba zetu hawakuwa, ama wazazi wetu hawakuwa na neno la Mungu, ila walikuwa na maneno ambayo ama kwa kujua, kwa kutokujua, walikuwa na maneno ambayo sio ya Mungu aliye hai, ama ya miungu, kwa kujua au kutokujua, lakini walitumika. Sasa mojawapo vitu ambavyo fanya wakati wa mtoto mdogo, walikuchanja chale, ulichanjwa chale. Sasa zile chanja zile chale ni siku nyingi, ndio maana ukiwa mtoto mdogo umechanjwa chale. Sasa zile chale ni alama, ni alama ya uhalali wao. Ndio maana watu kama hao mara kadhaa wanaota, wanatokewa na mababu, wanatokewa na bibi, na saa nyingine wanawaambia usiende hilo kanisa ama usiende kanisani. Kama unajijua hiyo ni vita vya kiroho. Nataka kufunga huo mlango na hizo chale zifutike. Kama uko mtu wa namna hiyo, mahali popote ulipo, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu wa namna hiyo, wewe umeokoka, lakini adui amepitisha bila wewe kujua, ukiwa mdogo ulichanjwa chale. Sasa kasema hiyo ni alama. Ni nini? Ni alama ya njia yao. Ndio maana mara kadhaa hata kama unampenda Mungu na kukemea hiyo hali, inakutokea. Wanakutokea kwenye ndoto, na kutokea mara nyingi babu anatokea, bibi anatokea, ama watu wa kwenu wengine waliokufa. Bwana anataka tufunge huo mlango kabisa, kisha nikufungulie mlango wa uzima, vitu hivi visitokee tena. Na watu wengine wamefuatiliwa kwa sababu wao kwa asili ilikuwa ni kama nguvu ya uganga, asili ya uchawi. Sasa vitu vya namna hii vinakusababishia mikosi. Vinakusababishia nini? Mikosi. Kwa nini? Tuna halali. Alama tuliyoweka nani aliifuta? Si tuna halali. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kama uko simama mara moja mahali hapa, niombe kufutia hali hiyo dakika moja katika jina la Yesu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako lililotujia kwa siku ya leo. Na kwa sababu hiyo, nikiwa mtoto mdogo, kwa kujua ama kutokujua, niliwekewa alama na watu wa karibu wakiwepo wazazi, ama kwa uhalali wa wazazi, nilienda kuchanjwa chale, na chale hizo zimetokea kuwa ni njia za maadui kunijilia. Baba, najitenganisha nazo kwa sababu mimi nina njia yako Kristo. Nakataa njia nyingine yoyote isiyotokana na wewe. Hivyo njia ya uganga, iwe njia ya mizimu, kuanzia sasa uhalali huo uondoke. Hata kama walitumika baba na mama na jamii ya karibu, lakini hawakuwa na Mungu wa kweli, na kwa sababu hiyo najitenga nao katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Enyi njia ya adui, nafunga huo mlango sasa kwa damu ya Yesu. Naachilia uzima kwenye njia zile za chale. Ewe nguvu ya adui, ondoka Kwenye hizo chale, na ninazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Mwingiliano wa kiungu uingie ndani yangu. Uungu wa Kristo, uungu wa Kristo, uungu wa Kristo uingie ndani yangu sasa kwa jina la Yesu. Na mizimu na uchawi na uajenti kwa jina la Yesu, msinifuatilie tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukosesha ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukosesha ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya kukosesha ondoka kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukosesha maisha yangu, hatua zangu, iondoke sasa kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Come out. Jesus. Na kila kitu kinafutika kwako. Come out. Jesus. Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Go! Jesus. Kila alama yote iliyowekwa na adui leo mwisho. Jesus name. Na kila atakaye kufuatilia baada ya hapa wanaharibikiwa.
Lete. Toka nguvu ya mzimu. Wewe ni nguvu ya mzimu.
No.
Come out. Jesus.
Okay.
Kuja kufanya nini hapa? Kuja kufanya nini hapa?
Mnamfungua nini? Mnamfungua nini?
Una?
Mnamfungua nini?
Anyie mmemfunga wa nini?
Tunamtumikia.
Eh?
Anatutumikia.
Kwa njia gani?
Mizimu.
Eh?
Mizimu.
Mizimu. Kwa hiyo ninyi ni mizimu?
Eh.
Mko wangapi mizimu?
Tuko wengi, tuko wengi.
Mnakaa wapi? Mnakaa wapi?
Tumboni? Kiunoni? Mgongoni? Miguuni? Mikononi.
Mikononi. Come out. Come out. Come out. Come out in the name of Jesus Christ. Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu. Amen.
Msifungue kwa sababu atashinda.
Mmeingiaje mizimu? Mmeingiaje ndani yake? Mmeingiaje ndani yake?
Jina la bibi yake.
Jina la nani?
La bibi yake.
Jina la bibi yake. Kwa hiyo amerithi jina la bibi yake. Haya. Haya. Na hilo jina tunalifuta.
Saa.
Uondoke na jina lako na mizimu yako. Naona watu wengi wamepewa majina ya mizimu. Hata kama kibinadamu linaweza likaonekana ni zuri. Lakini tumefundishwa kitu cha ajabu sana, kwamba baba zetu walikupaga neno gani la Mungu? Mtumishi wa Mungu akasema hawajatupa neno lolote, bali si tuliokuja kwa Kristo, kwa Baba wa kiroho ambao Mungu ametupa kwenye madhabahu, ndipo anaanza kusema na sisi. Mungu anaanza kujifunua kwetu sisi, kusema na sisi. Kwa nini? Kwa sababu mzee Tera hakuwa na neno la Mungu, hakumtaka Mungu, lakini Mungu akaanza kusema na Abraham.
Yaani mkifungua amepita, ameshinda.
Sawa. Jina lake alikuwa amempa jina gani?
Paulina.
Paulina. So unaona ni jina la Kikristo, lakini kwa kweli alitokana na nani? Wewe unateseka kwa ajili ya jina. Afunguliwe na aweke huru kabisa. Achukue na jina lake. Siongei na wewe. Funga mdomo. Shut up. Wakati naongea unapiga kelele. Tunamfungua na mnapotoka mizimu yote unaondoka na hilo jina.
Ili kusiwepo na uhalali wowote tena. Si ni sawa? Kwa hiyo afunguliwe. Haya, 1, 2, 3. Jesus. Amen. Njoo, njoo na wewe. Hebu shika moyo wako namna hii. Moyo wako, sio kifua chako, moyo. Ehe, moyo nakaa hapo. Baba, katika jina la Yesu, kama alivyomtenga mtu mwingine na mizimu, namtenga na huyu na nguvu za giza. Ondoka ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nilipoanza manunguniko, malalamiko, uchungu, hasira, adui alikuingia. Na mara nyingi anatumiaga ufahamu wako. Ukishatafsirika vibaya tu, basi kila kitu kinaharibika. Kuna nguvu za giza ziko hapa juu. Takiwa uwe mwanamke ambaye ni mchaji wa Mungu, sio mnungunikaji. Na kwa sababu umefungua mlango, ufahamu wako umemilikiwa na adui. Kwa hiyo mwenye kufanya maamuzi ni adui, sio wewe. Na unajitahidi lakini haiwezekani. Uko tayari ufunguliwe mama? Na mikono yako juu. Baba, asante unayewafungua waliofungwa. Fungwa na huyu ufahamu wake. Kwa jina la Yesu Kristo, achia ufahamu wake. Come out. Uwezi nini?
Hafunguliwi.
Ngoja mimi nisogee usije ukanigonga. Sikilizia hiyo sasa. Alafu anavyonitolea jicho hiyo. Sasa mko wawili hapo ndani ya nyumba. Utasema nimpeleke kwao. Ukiona umri nao umeenda sasa, yani anakutolea jicho. Kumbe vitu vingine vimeshamiliki bila. Sasa hiyo Bishop sikilia, ndio umepambana na hiyo hali. Niambie sasa hapo. Mkitoka nje ya vizuri, lakini ndani sikiliza hiyo. Kumbe maamuzi si yake. Maamuzi si, watu wengi wameteswa namna hiyo. Hutoki. Endelea, niko huku mbali kidogo. Hutoki. Fadhali vijana wamenisaidia huko. Hutoki. Hutoki. Mama, ile vizuri kwa lugha ya pole pole. Kwa nini? Kwa nini?
Tukimwacha asome atafanikiwa. Sasa shida yetu kubwa, hatutaki asonge, abaki tu hivi kama alivyo, anungunike tu, hasira alionayo.
Unasikia hiyo? Niliwaambia na hasira, jaziba. Na kuna mmoja amekaa maeneo haya, adui alimficha hata usiku, anamwambia utakwenda lakini hawatakuona. Memficha nguvu fulani, memficha. Alafu naye anaona yuko sawa. Unapomfungua huyu, huyo naye afunguliwe. Hebu simama binti mzuri. Wewe unayenitikisia kichwa, simama tu mamangu. Baraka ya mtu inatoka hapa. Huu ni moja ya mlango. Moja ya nini? Huu hapa moja ya mlango. Ndio maana mtoto mchanga anapokuwa mtoto mchanga, unaona utosi wake unafanyaje? Ni mlango. Ndio maana wanapokutia mafuta zamani ya Agano la Kale, wanakutia mafuta hapa, wanapitisha, ni mlango. Mlango wako umefungwa na maadui. Shika hapa kwenye utosi wako kwa mkono wako mwenyewe, sio wewe yule. Shika hivi. Jesus. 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 Haya, mwachilie basi. Mwachilie dada huyo. Mwachilie roho ya hasira na kiburi, mwachilie. Anasema haraka haraka mara moja uondoke. Mwachilie. Simama, mwachilie.
Nimesema simama na umwachilie. Si nimesema simama na kumwachilie? Kwa jina la Yesu simama. Naona roho ya kiburi ilivyo. Sasa nitaitisha kwa jina la Yesu atasimama. Kwa jina la Yesu Kristo simama. Haya. Kokote mlikokaa kwenye ufahamu, kwenye nafsi yako, 1, 2, 3. Nenda! Jesus mighty name.